Hello, nimekuletea 20 tools ambazo unaweza ukazitumia kuweza kutengeneza logo yoyote. Bila kupoteza muda, twende tuanze moja kwa moja. Hii ni document ambayo ni working area. Unapofungua Illustrator inaonekana kama hivi. Practice nzuri ni kuweza kusave document yako kabla ya kuanza kuendelea ili usiweze kupoteza content kama umeenda out of power, kwa sababu kompyuta pia zinakuwa zinasumbua muda mwingine. Kwa hiyo jinsi ya kusave document yako, unaenda kwenye file, then unaenda kwenye save. Utachagua location ya sehemu ambayo unataka kusave hiyo document yako. Let's say nataka ni save hapa, then uta isave hiyo document yako na itakuletea hizo window, unaweza ukapress OK kama kawaida. Tool namba moja ni artboard tool. Hii artboard tool inakusaidia kuweza kuongeza size ya artwork yako. Kama unataka kuongeza width na height, unaweza ukatumia artboard tool kuweza kuongeza size ya document yako. Inapatikana kwenye tool panel mkono wa kushoto. Una click hiyo button hapo. Lakini pia kuna shortcut ambayo ni Shift O. Shift O ukihover itakuonyesha hiyo tool jina lake pamoja na shortcut ambayo unaweza kuitumia kuipata. Ukija kwenye mkono wa kulia kuna panel. Hii panel inakupa properties za tool ambao umeiselect huku. Properties za hapa unaweza kuongeza width kwa maana upana, unaweza ukaongeza height kwa maana ya urefu. Lakini pia unaweza ukabadilisha transform, kwa hiyo ni ukabadilisha transform ya angle ambao unataka hiyo artboard yako iweze kukaa. Pia unaweza uka link. By default inakuwa linked kwa maana ukiongeza width, let's say niandike 1280, nikipress enter itajiongeza proportionally zote width pamoja na height, lakini unaweza ukai unlink. Uki unlink it means kwamba width na height zinakuwa zinajitegemea peke yake. Kwa mfano nikiandika 1080 hapo inakuja 1080 height, na niki undo nikiweka 1080 kwenye height, height itakuja 1080. Hivyo ndivyo unavyoweza kutumia artboard tool na kuweza kuseti document yako kulingana na logo unayoitengeneza au document ambayo unaifanyia kazi. Lakini pia kuna tools zipo mkono wa kulia huku. Ukiangalia kwenye property panel, kuna ruler, unaweza ukaklik ruler hapa. Hii inakuonyesha uweze kufanya alignment ya object ambazo unazifanyia kazi. Kwa hiyo inakusaidia kuweza kufanya alignment vizuri. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kutumia ruler pia ili uweze kufanya kazi vizuri. Pia kuna grids. Unaweza ukashow grids. Kuna muda unataka kuweka points kwenye document yako. Let's say kwamba unatumia pen tool, utaweka point ya kwanza hapa, lakini kama hautumii grids inakuwa ni vigumu kuweza kujua kwamba ni point umeziweka kwenye sehemu sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo grids inakurahisishia kuweza kutengeneza hizo box ndogo ndogo ambazo zinakusaidia kuweza kufanya alignment vizuri na unaweza ukazitumia kama hivyo. Type tool, shortcut yake ni T. Kwenye keyboard unaweza ukatype neno lolote. Let's say nataka kutengeneza logo ambayo ni e-commerce logo. Let's say home store. Home store. Kama hivyo nimetype hapo home store. Ukikliki mara moja, let's say nimechagua type tool, nikakliki mara moja kwenye artboard yangu alafu nikaandika. Ukiandika inakuwa ni line moja, lakini ukichagua hiyo type tool ukaklik alafu ukadrag kama hivyo, inakuja katika mfumo wa paragraph. Unaweza ukaandika text kama hivyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo unavyoweza kuandika hizo, unavyoweza kutumia hiyo type tool. Lakini pia type tool imegawanyika. Unaweza ukatype on a path. Let's say natumia pen tool, Naweza nikatengeneza shape kwa kutumia pen tool. Let's say nimechora curve kama hivyo. Baada ya kuchora hii curve, nataka niandike kwenye hii path. Hapa naweza nikabonyeza escape button kuweza kuondoa hii handle ambayo bado ipo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nabonyeza escape kuweza kuiondoa. Lakini pia kuna selection tool. Selection tool inakusaidia kuselect object kwenye document yako ambao unaifanyia kazi. Kwa hiyo baada ya kuchora hapa na pen tool, umeona nimebonyeza escape button kuweza kuondoa ile handle ambayo ilikuwa bado ipo huku. Kwa hivyo kuweza kuselect hii object ambayo nimeifanyia kazi, ninatumia selection tool. Selection tool inakusaidia kuselect na kumove object kwenye dokumenti yako. Kwa hivyo hivyo ndivyo unavyoweza kutumia hizo tools kwa haraka haraka. Ukiklik na kuhold inakuletea options nyingine ambapo unaweza ukatype on a path. Type on a path ni urefu kati ya pointi mbili. Tumetengeneza pointi ya kwanza hapa, pointi ya pili hapa. Kwa hiyo huu urefu kutoka hapa mpaka hapa, hii hapa inaitwa path. Kwa hiyo unaweza ukatumia type tool kutype on a path. Kwa hiyo ukikliki unaweza ukaweka home, ukaweka text ambazo unataka kuziweka. Let's say nimeselect hizo text, naweza nikaselect nikaongeza font size. Font size unaipata kwenye property window. Kwa hiyo naweza nikaongeza font size kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutype on a path kwa kutumia hiyo type tool. Pen tool ni tool ambayo inakusaidia kutengeneza compound shape kwa kutumia points. Kwa hiyo shortcut yake ya pen tool ni P kwenye keyboard. Kwa hiyo unaweza ukachagua sehemu ya kuanzia. Let's say unataka kuanzia hapa, nitazoom ili niwe ni select specific kwenye point. Let's say nataka nitengeneze kitu kama hichi. Kwa hiyo nita select hapo, then nita select na hapo katikati kabisa. Pia nita select na hapa kwenye hii point hapa, lakini pia nita select kwenye hii point hapa, alafu nitamalizia kwenye hii point hapa. Baada hapo nita cancel. Nikicancel inaniletea shape yangu kama hivyo. Nitarudi kwenye selection tool. Unaweza kuona selection tool jinsi gani ina umuhimu kwa sababu inakusaidia kuweza kufanya kumove hizo elementi zako ambazo zipo kwenye working area. Baada ya hapo nita remove fill. Ukija kwenye properties huku unaweza ukaclick hiyo fill, lakini pia unaweza ukaiaccess kwa kutumia hii mkono wa kushoto hapa. Unaweza uka double click hapa, then unaweza uka click hapa, then kuna hizi features hapa chini una select hapa none. Unaweza uka select your shape then ukaweka none. Baada ya hapo nitaongeza stroke ili niweze kuona hiyo shape yangu. Nitaongeza stroke mpaka kwenye ile ambayo naona iko sawa. Let's say 30 iko poa. Baada ya hapo nitaanza kuifanyia changes ndogo ndogo. Kuselect specific point, kuna tool inaitwa direct selection tool. Utaselect shape yako kama hivyo, then uta click A kwenye keyboard kuiactivate hiyo direct selection tool. Kwa hiyo nita click kama hivyo, nitaangalia point gani nataka ni select. Kama ni hii nita click, then unaweza ukatumia shift pia kuweza kumove hiyo point. Kwa hiyo nitabonyeza shift na right arrow kama hivyo. Aha, nitabonyeza pia hapa kwenye hii point na left arrow 1 2 3 kama hivyo. Pia nitaipunguza hii, nimeona ni kubwa sana, kwa hiyo nitai click, then naweza nikaidrag freely au nikabonyeza shift nikaidrag kwa specific steps kama hivyo. Nitaiweka katikati hapa. Nitaiselect, nitaiweka hapa katikati kama hivyo. Baada ya hapo ninaweza kuiexpand.
Kwa hiyo kuna expand feature ambayo ipo kwenye object tab. Nita click object, then nitaenda kwenye expand. Expand inakusaidia kuweza kureveal iwe shape moja ambayo unaweza ukaweka fill na stroke. Kwa hiyo nitai expand ili iwe shape moja. Kwa hiyo nita expand kama hivyo, itaniletea hiyo window ambayo ni fill pamoja na stroke, nita press OK. Baada ya hapo nimesha expand, imekuwa ni shape moja kama hivyo. Pia naweza nikabadilisha baadhi ya vitu hapa. Baada ya kuexpand, naweza nikatumia ile ile direct selection tool kuweza ku modify hizi angle. Sitaki ziwe very sharp, kwa hiyo nataka ziwe smooth. Kwa hiyo naweza nikaziselect hizo point. Baada ya kuziselect nika drag hiyo handle kama hivyo. Naweza nikaselect huku pia kama hivyo, point ya kwanza nikaselect na hiyo ya pili, then nikazidrag kama hivyo. Naweza nikaselect pia hizi point za katikati, lakini yes, naweza nikaselect kama hivyo, nikaselect na hiyo, nikazidrag na zenyewe kidogo kama hivyo. Pia naweza nikaselect hizi na zenyewe unaweza ukabonyeza shift kuselect point zaidi ya moja kama hivyo, alafu utazi drag kama hivyo. Hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza hiyo shape ambayo ni maarufu sana kwa e-commerce website, e-commerce logo. Kwa hiyo kwa sababu tunatengeneza store logo, kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Kuna tool nyingine inaitwa Rectangle Tool. Rectangle Tool ukiclick, kuna tools nyingine zipo pale, unaweza ukachagua kulingana na matumizi yako. Kwa sasa tunataka tuchore yale matairi ya chini, kwa hiyo tutatumia ellipse tool. Kwa hiyo ukiclick ile rectangle tool na kuihold, ukiclick na kuhold zitakuja hizo tools nyingine, au ukiright click pia zitakuja hizo tools nyingine ambazo unaweza ukazichagua. Kwa hiyo nitachagua hiyo ellipse tool. Baada ya hapo nitazoom. Shortcut ya kuzoom ni alt then una scroll. Alt then una scroll kuweza kuzoom, au unaweza ukabonyeza control plus au control minus kwenye keyboard yako ili uweze kuzoom in na kuzoom out kwenye document yako. Shortcut ya kumove artboard ni hand tool ambayo shortcut yake ni H, lakini unaweza ukatumia space key kuweza kuiactivate hiyo hand tool kwa urahisi ili uweze kumove document yako na kuspeed up rate ya ufanyaji kazi wako. Kwa hivyo nimesha select hiyo ellipse tool. Baada ya hapo nitabonyeza shift kwenye keyboard, then nita draw kulingana na size ambayo naitaka kama hivyo. Baada ya hapo nitarudi kwenye selection tool, nitaiclick hiyo. Naweza nika zoom in kidogo, nikabonyeza alt kuweza kuduplicate, au naweza nikaicopy then nikaipaste. Kucopy ni control C, kupaste ni control V kama kawaida, then unaweza ukazi align kama hivyo. Hivyo ndivyo unavyoweza ku duplicate hizo objects kwa Adobe Illustrator. Pathfinder ni tool ambayo inakusaidia kuremove sehemu za object ili kuweza kutengeneza compound shapes. Kwa mfano hapa nataka nitengeneze yale matairi, kwa hiyo naweza nika tengeneza tena shape nyingine kama hivyo. Nimeselect ellipse tool, naweza nikabonyeza shift nika draw kama hivyo hapa katikati kama hivyo. Naweza nikarudi kwenye selection tool ambayo shortcut yake ni V, kwa hivyo nitaidrag hapo center, lakini unaweza ukatumia align tool kuweza ku align object zako vizuri. Align tool unaipata kwa kuselect object zote mbili. Ukisha select kwenye property panel ita change, itakuletea align ambapo unaweza ukafanya alignment. Let's say object ya kwanza ipo hapa, kwa nitaziselect hizo object zangu zote. Baada ya kuziselect nitakuja kwenye align horizontally, nitaiclick, zita align horizontally, lakini pia naweza nikazi align vertically kama hivyo, zinakuwa aligned vertically. Lakini unaweza ukachagua kwamba ialign kulingana na nini kwa kufata specific object au artboard. Kwa hiyo hapa nita align kulingana na hii object. Kwa hiyo unaweza ukachagua hapa kwenye option, unaweza ukaangalia na kuchagua kwamba Alignment ifanyike kwa kulingana na nini? Unaweza ukaalign kwa kulingana na object. Kwa hiyo ili kuweza kupata object una select zote hizo mbili kama hivyo, then unakuja kwenye align menu, unachagua ziweze kualign kulingana na nini. Unaweza ukaalign kulingana na selection, unaweza ukaalign kulingana na key object, pia unaweza ukaalign kulingana na artboard. Alignment kulingana na selection ndo kama hivyo tulivyofanya. Uki-align kama hivyo itaangalia selection jinsi ilivyo na itafanya alignment. Lakini alignment kulingana na key object itaangalia key object ni ipi, au unaweza ukaitengeneza wewe mwenyewe key object kwa kuichagua, then baada ya hapo ukafanya alignment. Tuchague kwamba key object ni hii hapa, kwa utaiclick mara moja. Baada ya hapo ukifanya alignment, hizo object zako zitakuwa aligned kulingana na ile key object. Hivyo ndivyo unavyoweza kutumia align tool. Turudi kwenye Pathfinder. Pathfinder na yenyewe inakupa option mbalimbali. Ukienda kwenye menu yake hapa, unaweza uka unite, unaweza uka minus front, kwamba ile shape ya mbele ndo inakuwa inaongoza ili shape ya nyuma iweze kutolewa. Pia kuna intersect, unaweza ukaziunganisha hizo shape mbili au object mbili kuweza kutengeneza object moja. Pia unaweza uka exclude, kwa maana unaweza ukaitoa hiyo sehemu ambayo shape mbili au object mbili zimeungana. Mimi napendelea kutumia divide kwa sababu divide inanipa option ya kuweza kufanyia kazi na kuremove ile sehemu ambayo naitaka kuitoa. Kwa hiyo unaweza ukaselect object hizo mbili. Baada ya hapo ukaja kwenye hii menu, ukaja hapa chini Pathfinders, then uka divide. Ukisha divide unaweza uka ungroup kwa sababu zinakuwa zipo grouped. Kwa hiyo unaweza ukaja kwenye quick actions hapa, then uka ungroup. Uki ungroup unaweza uka click pembeni ili kuweza kujua kwamba unataka kuselect shape gani ili uweze kuidelete. Unaweza ukaselect na kutumia backspace au delete key kwenye keyboard yako ili kuweza kufuta hiyo sehemu ambayo hauhitaji. Kwa hivyo hivyo ndivyo unavyoweza kufuta au kutengeneza shape mbalimbali kwa kutumia Pathfinder. Hivyo basi nitaifuta hii, alafu nitaiduplicate hii ili ikae hapa kama hivyo. Baada ya hapo ninaweza nikatumia tool nyingine. Baada ya hapo nitatengeneza vitu vya ndani hapa. Naweza nikatumia rectangle tool. Utabonyeza hiyo ellipse tool, alafu utachagua rectangle tool. Naweza nikatengeneza shape kama hiyo. Then nikarudi kwenye selection tool, nikai-expand mpaka hapo, then mpaka hapo. Naweza nikaiduplicate, nikaishusha chini kama hivyo, kama hivyo. Ukiangalia unaona kwamba kuna hizi sehemu ambazo zimezidi. Hizi unaweza ukazitoa kwa kutumia Shape Builder tool. Shape Builder tool inakusaidia kutengeneza shapes kwa kuunganisha object mbili au zaidi. Kwa hivyo hapo nimeweza kuziunganisha hizo objects. Kwa hiyo naweza nikaziselect zote kama hivyo. Baada ya kuziselect nitatumia Shape Builder tool ambayo shortcut yake ni Shift M hii hapa. Nitadelete zile sehemu ambazo sizitaki kwenye document yangu. Kwa hivyo naweza nikaamua nikabonyeza Alt ku activate hiyo delete key. Kwa nitabonyeza Alt then nitakliki kwenye zile sehemu ambazo sizihitaji kama hivyo. Hivyo nimefuta zote, lakini pia naweza nikazijoin kwa kufuatisha hiyo alama ya plus. Nitazijoin zile sehemu ambazo nataka ziweze kutengeneza shape moja kama hivyo. Kama hapo nimeshatengeneza tayari shape mbili tofauti, kwa maana shape hii ya nje ambayo ni moja, lakini kuna hizi shape za ndani ambazo zinajitegemea. Kuchora vitu vya ndani, let's say nataka nichore matunda, kwa hiyo naweza nikatumia rectangle tool au ellipse tool kama hivyo. Nitabonyeza shift, nita click kama hivyo.
Baada ya hapo naweza nikachora jani, kwa maana hii iwakilishe kama chungwa. Nitatumia pen tool. Ninaweza nikakliki point ya kwanza hapo, point ya pili nikaiweka hapo kama hivyo, point ya tatu nikishachora nitachora point ya kuanzia, point ya pili nita click, then utaendelea kuishikilia mouse, unaweza ukaizungusha hiyo handle kuweza kutengeneza uelekeo ambao unataka shape yako iwe. Kwa hiyo naweza nikaishusha chini kidogo kama nataka kutengeneza curve ambayo inaelekea juu kama hivyo. Then baada ya kuona kwamba ni sehemu ambayo ipo sahihi, naweza nikabonyeza alt nikadelete hapo katikati, au naweza nikakliki kwenye hiyo pointi hapo katikati kuweza kufuta hii handle ya huku, ambayo hii hapa point itakuwa ni kama initial point nyingine kwa ajili ya kuweza kutengeneza tena shape nyingine. Kwa hiyo nitatengeneza tena point ya pili, let's say nataka niweke hapo, kwa hiyo nitakliki hapo. Then baada ya hapo nitaifuta, nitabonyeza escape button, nitakliki hapa kuweza kuactivate tena, nitaitengeneza kama hivyo, kama jani kama kawaida. Then naweza nikaifuta hii point, nikaja nikaiunganisha point hapa, au naweza nikaileta hapa kama hivyo. Baada ya hapo nitaifuta hii na nitaiunganisha na hii hapa point kama hivyo. Baada ya hapo naweza nikaanza kuifanyia changes, modification ndogo ndogo hiyo shape yangu kwa kutumia direct selection tool. Ninaweza nikaselect hii hapa point, nikaidrag chini kidogo kama hivyo. Naweza nikaiselect hii hapa handle, nikaipeleka juu kidogo kama hivyo. Naweza nikaishusha hii chini kama hivyo, ili niweze kutengeneza jani ambalo litatumika kwenye logo yangu kama hivyo. Naweza nikaiselect hii hapa point, nikashusha chini kidogo. Pia naweza nikaiselect hii hapa handle, nikaongeza size kidogo ya shape yangu, lakini pia nikaongeza huku na huku pia nikairudisha hivi kidogo, na unaipeleka tu taratibu mpaka ambapo utaona kwamba ndiyo shape ambayo unahitaji. Hapo ndipo unaweza ukaiachia. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutumia pen tool kuweza kutengeneza hizo shape, complex shape ambazo zinakuwa hazina umbo maalum. Baada ya hapo nitai scale down, nitaipunguza size kidogo kama hivyo. Nitabonyeza Alt na Shift, then nita click kwenye ncha huku ili niweze kupunguza size kama hivyo. Baada ya hapo nitaisogeza kwenye shape yangu kama hivyo, nitaiweka kama hivyo. Naweza nikaifanyia changes kidogo ili iwe vizuri zaidi kama hivyo. Naweza nikaiselect hii object kwa kutumia selection tool kama hivyo. Baada ya kuiselect nitai right click, niki right click naweza nikaenda kwenye transform nika reflect. Hivyo ndivyo unavyoweza kufanya reflection ya object. Kwa hiyo nita reflect, na ukireflect unaweza ukaamua kupress OK kama unataka isitengeneze copy, lakini kama unataka kuiachia ile original position ya shape unaweza ukacopy ili itengeneze shape mbili. Kwa hiyo mimi nataka ziwe mbili, moja ielekee uelekeo ule wa zamani na hii mpya iwe na uelekeo huo mpya ambayo umeelekea. Kwa hiyo nitabonyeza copy, na nikibonyeza copy inakuja kama kawaida, ambapo naweza nikaidrag hiyo mpya na nikaipunguza size kidogo, nikaiscale na kuirotate kidogo ili iweze kukaa vizuri kulingana na vile ambavyo nataka ikae. Kwa hiyo naweza nikaiweka kama hivyo, na hii naweza nikairotate kidogo kama hivyo. Unakuja nchani huku, then una select hiyo object kama hivyo. Nita select pen tool. Point ya kwanza nitaweka let's say hapa, lakini point ya pili nitaweka hapa. Baada ya hapo nitabonyeza escape kuweza ku cancel hiyo handle ya juu, na baada ya hapo nitaiselect hiyo shape, na nikisha iselect nitakuja kwenye stroke, nitaangalia stroke ambayo inaendana na shape yangu. Let's say niweke stroke ya 5. 5 iko poa. Kwa hiyo naweza nikaiselect tena hiyo shape, nikatumia tool nyingine ambayo inaitwa width tool. Width tool ni tool ambayo inakusaidia kuweza kutengeneza width mbalimbali kwenye object yako ambao unaifanyia kazi. Shortcut yake ni Shift W ambayo unaweza ukaipata hapa. Ukihover unaiona hapo imeandikwa width tool. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hii kuweza kutengeneza sehemu ambayo unataka iwe nyembamba, inaweza ikawa nyembamba. Kwa hiyo utaangalia point ya kuweka. Let's say nataka niweke hapa point. Kwa hiyo nikiwa hapa nita drag kwa kwenda juu. Kama nataka iwe nyembamba nita drag kwa kuja chini, lakini pia hii point ya pili hapa naweza nikaamua nishushe chini kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza hiyo width, na huku unaweza ukaamua upunguze kidogo, ili kwa sababu huku kunaenda kugota kwenye tunda basi kunakuwa na width kubwa, lakini huku ambapo inaenda kuishia inakuwa na width ndogo. Baada ya hapo unaweza ukaiselect. Ukisha select unakuja kwenye object kama tulivyofanya mwanzo, then una expand appearance, na uki expand appearance unaweza uka expand na object ili uweze kupata ile fill ambayo unaweza ukaitumia. Lakini bado haija expand vizuri, unaweza ukatumia Unite Pathfinder kuweza kuunite ili uweze kutengeneza shape moja kama hivyo. Baada ya hapo nitaziposition vizuri hayo majani, nitaposition vizuri hayo majani ili kuweza kutengeneza muonekano ambao unavutia. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutumia hiyo Pathfinder, Pen tool pamoja na width tool. Naweza nikazigroup hizi ili kuweza kutengeneza shape moja na niweze kumove kwa urahisi kama nataka kuitoa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Kwa nitaziselect zote, baada hapo nitabonyeza Control G, nitaziposition kama hapa na nita scale down kidogo. Kwa nita scale down kama hivyo. Nikiscale down kama hivyo nitaiposition vizuri ili iweze kukaa vizuri kama hivyo. Baada ya hapo naweza nikaamua nichore chupa. Chupa unaweza ukaichora pia kwa kutumia pen tool. Nita select pen tool, point ya kwanza hapa, point ya pili hapa. Baada ya hapo nitaireflect kama nilivyofanya mwanzo, lakini nataka nitengeneze nifanyie modification kidogo. Kwa hiyo nitatumia direct selection tool, nitazismooth hizi point kama hivyo. Naweza nikaiselect hii point ya hapa nikaismooth zaidi kama hivyo. Naweza nikatumia hii point ya hapa nikaismooth zaidi, hii nikaipunguza kidogo, halafu nikaselect hii nikaismooth zaidi kama hivyo. Baada ya hapo nitatumia transfer reflection tool, nita right click hapa, nita reflect kama hivyo. Nikireflect nita copy, kwa sababu copy ya pili nataka ije upande huu mwingine, kwa naweza nikaiselect kama hivyo. Nikisha select kama hivyo, naweza nikaselect hizi pointi za huku chini, naweza nikatumia direct selection tool ambayo shortcut yake ni A, nita select hizi pointi huku chini, lakini baada ya hapo nitazishusha chini kidogo kama hivyo ili kuweza kutengeneza shape kama hiyo. Baada ya hapo naweza nikatumia shape builder tool kuweza kutengeneza shape moja. Shortcut yake ni Shift M, kwa nita select hiyo Shift M, alafu baada hapo nitazunganisha hizo pointi zote kuweza kutengeneza compound shape kama hivyo. Baada ya hapo naweza nikai smooth ya huko juu pia, nitaziselect hizo pointi mbili, pointi hiyo na pointi hiyo, then nitazi smooth kama hivyo ili niweze kupata shape nzuri. Unaweza ukaisqueeze kidogo kama hivyo ili iweze kuleta mwonekano mzuri. Baada ya hapo naweza nikatumia direct selection point tena kuweza kuipunguza size, shift alafu upward arrow, mshale wa juu kwenye keyboard. Baada ya hapo naweza nikai scale down kidogo, nikaipunguza size, nikaiposition kama hapo, nikaipunguza size tena, nikaiposition kama hivyo, then nikaiweka kama hivyo. Unaweza ukatumia shape builder tool kuweza kukata hizi sehemu ambazo zimezidi. Kwa hiyo shortcut yake ni ile ile Shift M, alafu nitabonyeza Alt kuweza kukata hii sehemu ambayo imezidi. Baada hapo nitazunganisha hizi pointi kuweza kutengeneza shape moja. Unaweza ukaduplicate hizi object Unaweza ukabonyeza alt then ukaduplicate kama hivyo, alafu ukairotate ili iweze kuwa na mwonekano mwingine ambao ni tofauti. Pia unaweza ukaifuta na yenyewe, unaweza uka double click hapa kwa sababu hatuitumii, ukazifuta hizi ambazo hazitumiki. Pia unaweza ukatengeneza object nyingine. Let's say natengeneza boxi kama hivyo. Hii itasimama kama boxi, kwa naweza nikaiselect kama hivyo, then nikairotate ili iweze kuleta mwonekano wa boxi kama hivyo. Kwa naweza nikaiposition kama hapo ili iweze kuniletea mwonekano wa boxi. Naweza nikaselect na hizi shapes nyingine ili niweze kukata kwa kutumia hiyo shape builder tool, na nikaondoa zile sehemu ambazo sizihitaji kwenye design yangu. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kuziweka. Unaweza ukaona matairi ya huku chini ni madogo, kwa hiyo unaweza ukaongeza stroke. Kwa hiyo nitaongeza stroke kidogo kama hivyo ili iwe na unene ambao unaendana kidogo. Baada ya kuongeza stroke kama hivyo, imeshabadilika hii shape. Kwa hiyo nitakwenda kwenye object, then nita expand. Niki expand itaniambia expand fill na stroke, nita press okay. Baada ya hapo nitatumia Pathfinder kuweza kuunite na kutengeneza shape moja, ambapo naweza nikafuta hii, nikaselect hii, nikaiduplicate, nikaiweka kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza hizo width, hizo shape za huku chini na kuongezea kama hivyo. Eyedropper tool. Eyedropper tool ni tool ambayo inakusaidia kuweza kuchukua rangi kutoka kwenye sehemu moja na kuipeleka kwenye sehemu nyingine. Let's say tunataka tutengeneze colors, kwa hiyo nitatumia blend mode kuweza kutengeneza color. Nita select ellipse tool, nitachora duara la kwanza kama hivyo, then nitaduplicate hili duara, nitalishusha chini kama hivyo. Baada ya hapo nitaangalia kwamba ni rangi zipi nataka zikae kwenye logo yangu. Let's say rangi ya kwanza nataka iwe njano, kwa hiyo nitachagua rangi ya manjano kama hivyo, nitaichagua kama hivyo. Baada ya hapo rangi ya huku nataka iwe nyeupe, kwa hiyo nitachagua rangi nyeupe kama hivyo. Nitazi select kama hivyo. Baada ya hapo nitaenda kwenye object, nitaenda kwenye blend. Baada ya kuja kwenye blend nita make blend kama hivyo. Baada ya hapo unaweza ukaselect specific steps. Kwa nitakuja kwenye object tena nikiwa nimeziselect hizo shape zangu mbili, nitakuja kwenye blend, nitafanya blend options, nitachagua specific steps, alafu nitaandika labda steps 5, ili pia unaweza ukabonyeza preview ili kuweza kuona ni rangi zipi ambazo unazipata. Kwa nita press okay. Baada ya hapo nitaiduplicate hii, nitachagua tena rangi nyingine, labda rangi ya kijani. Kwa hiyo nitachagua, nita double click hii kuweza kwenda kwenye isolation mode, nitachagua rangi ya kijani kama hivyo. Baada ya hapo nitaselect rangi ya kijani. Let's say nataka kijani isiyo imeiva sana, kwa hiyo nitaselect rangi ya kijani kama hiyo. Baada ya hapo itaniletea hizo options kama hivyo. Pia naweza nikachagua rangi nyingine kulingana na rangi ambazo nimezichagua kwenye logo yangu. Naweza nikachagua rangi nyingine tena, kwa hiyo nita duplicate kama hivyo. Nita double click, nitachagua tena rangi nyingine. Let's say rangi ya blue kama hivyo. Okay. Rangi ya blue, na itaniletea hizo option za rangi. Kwa hiyo naweza nikazipunguza size kidogo, alafu nitazitumia kama rangi zangu. Baada ya hapo naweza nikaanza kuweka rangi kwenye logo yangu kama hivyo kwenye icon. Kwa hiyo unaweza ukaona kama hivyo. Nita select specific shape, labda hii hapa, then nitatumia eyedropper tool ambayo shortcut yake ni I kwenye keyboard. Nita select rangi labda hiyo hapo, au naweza nikaweka rangi hiyo. Ni wewe mwenyewe utaamua kwamba ni rangi gani ambayo unaweza ukaitumia ikakaa vizuri kwenye design yako. Let's say hata hiyo sio mbaya, lakini Tutumie hii hapa. Nitachagua hii orange, nita double click kama hivyo, nita select hizo majani. Baada hapo nitatumia eyedropper tool, nita select hizo green, nita select tena hiyo shape, nitachukua eyedropper tool kuweza kuweka rangi kama hivyo, nitaweka rangi ya njano. Baada ya hapo nita select tena hii hapo object, let's say nataka niwekee rangi ya blue, kwa nitachagua rangi ya blue kama hivyo. Baada ya hapo nina hii hapa na yenyewe inatakiwa iwe kijani, kwa nita select kijani kama hii. Kuna hii hapa chupa, naweza nikaamua iwe na rangi kama hii, au naweza nikachagua rangi nyingine kama hii. Baada ya hapo kuna hizi object ambazo zimejitokeza, kwa naweza nikazichagua object zote, nikaja kwenye arrange, nikaja kwenye bring to front. Kwa hiyo zote zinakuja mbele, na pia naweza nikazichagulia rangi ambayo ni sawa na hii. Kwa hiyo naweza nikachagua eyedropper tool, nikachagua rangi hii, then ikawa imekaa vizuri kama hivyo. Hizi huku naweza nikaamua ziwe black kama hivyo, au naweza nikachagua rangi yoyote ile ambayo ninahitaji, ambayo inaweza ikawa ni hii blue kama hivyo. Na baada ya hapo unaweza kuona kwamba hii imetaka kufanana na hii, imetaka kufanana na hii. Kwa hiyo tutazibadilisha rangi kidogo. Kwa hiyo tunaweza tukaziwekea hii rangi ya kung'aa ambayo itakuwa sawa sawa na hii ya nje kama hivyo. Baada ya hapo unaweza ukaamua kuzigrupu hizi object zote kwa pamoja, Control G, na unaweza ukazigroup kama hivyo. Kwa hiyo tutaselect kama hivyo, na unaweza ukazipunguza size kama hivyo, na unaweza ukaleta hiyo type text yako kama hivyo, uka-align hiyo logo yako. Na kufanya alignment vizuri, kuna tool ambayo inakusaidia kufanya alignment. Kwa hiyo unaweza ukaziselect hizo object ambazo unataka ziwe aligned, then hiyo align tool itaji activate na unaweza ukazi align kama hivyo. Pia unaweza ukabadilisha color kwenye hii text. Kwa hiyo unaweza ukatumia pia eyedropper tool ambayo shortcut yake ni I, na ukachagua rangi ambayo unaona itakaa vizuri kulingana na matumizi ya logo yako. Lakini pia unaweza ukaamua uchange font type. Unaweza ukaja kwenye character ambapo unaweza ukachagua fonti ambayo itaendana na hiyo logo ambayo unaitengeneza. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza logo kwa kutumia hizo tools mbalimbali, na unaweza uka-resize hiyo logo yako kama hivyo, na unaweza ukatengeneza vision nyingine kwa kuiduplicate, ukatengeneza kama hivyo, ambayo hii inakuwa ni horizontal type ambayo inakuwa kama hivyo. Pia kuna gradient. Unaweza ukaamua kuweka gradient kwenye text au kwenye object kama hii. Unaweza ukatumia let's say hiyo shape nyingine tofauti, ukaja kwenye gradient ukachagua rangi, let's say nataka rangi hii hapa, nitaichagua hiyo rangi, then ninaweza nikaiweka kwenye gradient yangu kama hivyo. Baada ya hapo nitachagua tena rangi ya hapa, kwa nitatumia eyedropper tool, nitachagua labda rangi hiyo ili niweze kutengeneza hiyo gradient. Na baada ya hapo unaweza ukatumia hiyo eyedropper tool, nita ungroup ili niweze kuapply hiyo gradient. Nitatumia eyedropper tool, nitaselect hiyo gradient na nitatumia gradient tool ambayo shortcut yake ni G, hiyo hapo. Kwa hivyo ninaweza nikafanya hiyo gradient, lakini pia unaweza ukachagua gradient options ambayo unaweza ukaweka linear, light au freeform, ambapo unaweka gradient wewe mwenyewe. Na nitatumia hiyo radial ambapo nitaweka kama hivyo, kama hivyo, Yes, baada ya hapo nitazi group au naweza nikaweka gradient kwenye hizi za ndani pia kama hivyo, na zenyewe nika select gradient, nikaweza kutumia gradient tool kuweza kuzi align vizuri kama hivyo. Baada ya hapo nikazi group kama hivyo. Hizo ni baadhi ya tools ambazo unaweza ukazitumia kuweza kutengeneza logo na zinaweza zikakusaidia kutengeneza logo yoyote ile. Kwa hiyo kama kuna swali au kuna sehemu haujaelewa, please naomba niandikie kwenye comment hapo chini, na kama unahitaji ufafanuzi wa sehemu fulani kwenye video hii, unaweza pia ukaniandikia comment hapo chini ili niweze kufafanua vizuri na kuweka mambo sawa ili tuweze kurahisisha maisha katika tasnia yetu hii ya graphic designing. Please naomba ulike, usisahau kushare na kusubscribe kwenye channel yangu hii ya YouTube ili niweze kupata moyo wa kuendelea kutengeneza content zaidi ambazo zinaelimisha na kufundisha ili kuweza kufikia malengo ya kuweza kutengeneza design ambazo zinavutia kwenye macho yetu na hata kwenye macho ya wateja ambao tunawatengenezea.